Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Bana, I hope takuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life. Ni time nyingine tena na kubless kwa exclusive interview na kukutanisha na Mr. Pimbi. Ni case kwamba ulikuwa umemiss mzee wa busara, ni huyu hapa tunapiga naye story. Mzee wangu, mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah, mambo yanaenda mdogo mdogo.
Kwema?
Kwema kabisa, kukucha kuna kucha.
Okay, nimepewa salamu zako, yani nikufikishie. Bwana Konki Dudu Baya anakutafuta mtu mfupi. Umechokoza pabaya.
Oili chafu.
Mamba. Anakuambia atakupitia kama upepo.
Sio mamba, siku hizi ni kenge tu.
Amekuwa kenge.
Siku hizi ni kenge tu. Ana cha umamba, ana cha oili chafu. Siku hizi imekuwa mafuta ya taa tu, badala ya oili chafu imekuwa mafuta ya taa.
Au sio?
Unawashia tu kuni za kupashia kuku wa kuchemsha.
Hivi bifu lenu wewe na Dudu Baya linatokana na nini? Watu tukiuliza haba Pimbi na Dudu Baya, yani bifu lao, yani hao watu wameanzia na nini?
Mimi nashangaa, yule ni kama bro wangu kiukweli. Mimi yule pale Dudu Baya nilimshauri kwamba kwa sababu kiukweli hana kazi mjini. Kwa hiyo mimi nilimshauri kama brother wangu, naona yuko dilema mjini. Nikasemaje, kwa nini asiende akajiegesha sehemu akapata kakazi kwa Mr. Manguruwe? Ana kijiji kikubwa kule cha nguruwe. Ndugu yangu aende akahudumie nguruwe, akikojoa wakinya afagie fagie, apate mshahara mzuri tu na maisha yaendelee, kuliko kuendelea kung'ang'ania kukaa hapa mjini. Haina maana.
Mwanamuziki mkubwa ule, kwani muziki wake kuna digital platform huko Boomplay, YouTube azimlipi?
Dudu Baya alikuwa mwanamuziki mkubwa, sio mwanamuziki mkubwa. Wanamuziki wakubwa unawajua wewe? Hapo unataja kina Konde Boy, wakina Rayvanny, wakina Diamond, hao wanamuziki wakubwa. Ila Dudu Baya alikuwa mwanamuziki mkubwa. Yes.
Legacy yake bado inambeba, Regent ana mishemishe kibao, deals nyingi. Wewe kwa nini unaona kwamba Dudu Baya hana kazi, anafaa akasafisha mabanda ya nguruwe?
Sasa haya, wewe niambie ana dili gani Dudu Baya? Dili nyingi, dili gani? Dili gani?
Mimi siwezi jua, labda alishajengaga nyumba zake kibao huko zinamuingizia makodi, ana magari yake, labda anasafirisha abiria mkoani huko, huenda na kampuni la magari Dudu Baya.
Wasanii wa zamani waliokuwa wajanja, nakutajia listi yao. Waliokuwa wajanja wasanii wa zamani. Wa kwanza ni wakina Lady Jaydee, wakina Professor J, wasanii wengine wajanja wa zamani ni hao wasanii ambao tukizungumza ukweli ndio wamebaki kidogo, uchumi wao uko vizuri, lakini wengine waliobakia dhuruful hali, wana hali mbaya, mmoja wapo akiwa pia na kaka yetu Dudu Baya. Sasa ananiambia oh, atapita na mimi kama upepo. Apite na mimi kama upepo kivipi? Kwa sababu mimi ninavyojua Dudu Baya anaumwa. Sasa apite na upepo na mimi kivipi? Anapitaje mimi na upepo wangu wakati yeye ni mgonjwa anaumwa? Maana pale alipo namuonea huruma Dudu Baya. Ni mgonjwa. Sasa mgonjwa unapigana vipi na mtu mzima? Si mnamtafutia matatizo ndugu yenu.
Kwa hiyo unaweza kupata kesi wewe, sio yeye kupata kesi.
Sasa apate kesi gani mgonjwa? Wewe hivi wewe unaweza kupigana na mgonjwa akapigwa na mgonjwa, mtu anaumwa akakupiga wewe.
Kwa hiyo Dudu Baya hawezi kukupiga.
Anaumwa, ananipigaje? Si yeye mwenyewe kila siku anaongea kwenye media anaumwa, anaumwa, anaendelea kujitibia. Na kweli ukimwangalia Dudu Baya bado afya yake haijatengamaa. Sasa vile ambavyo afya yake haijatengamaa, aje kweli abato na mimi Mr. Pimbi? We hata ukinifunga mkono mmoja huu hachomoki. Mkono mmoja tu ukiufunga wa kulia nibaki napiga na wa kushoto. Dudu Baya hachomoki.
Msukuma yule anakuambia kwamba Wasukuma wanaga mchezo, ukimtukana naye kama umetukana familia yake nzima.
Kwa hiyo anasemaje sasa? Yeye Dudu Baya anasemaje?
Uache kumchezea chezea maneno yako mtandaoni, wachezee chezea wengine wakina Mwijaku, wakina Harmonize. Uchawa wako peleka huko, sio kwako.
Sasa uchawi ndio unawalipa watu, wanakuwa wanajenga wana majumba makubwa. Ukija hapa kwa Mr. Pimbi unakuta li ofisi likubwa likali. Sasa ni nini? Si hizi kazi tunazozifanya sisi?
Okay.
Sasa yeye kwa nini siku hizi haimbi anaongea ongea? Yeye jiulize kwa nini Dudu Baya kazi yake kubwa ni muziki na ni mwanamuziki. Kaacha kuwa mwanamuziki. Yeye wewe Dudu Baya anakuwa criticizer kwa kina Diamond, kwa kina Harmonize, wakati hao watu walitakiwa washindane nao.
Yeye ni mwanaharakati, anafanya harakati.
Mwanaharakati gani tunaona hapo ndugu yetu Alikiba, yeye bado anapambana kina Diamond, anapambana kina Harmonize.
Unaingilia kwenye harakati wakati wewe sio mwanamuziki, unatafuta umaarufu.
Mimi ni mwanamuziki.
Atakupa pancha.
Nani anipe pancha?
Dudu Baya.
Mimi Dudu Baya anipe pancha? Ah, labda Dudu Baya yule wa mwaka 2000, so Dudu Baya wa 2024.
Unakumbuka kilichomkuta Mr Nice?
Msanasi mwenyewe alimpiga akiwa amelewa, sio akiwa mzima. Yaani mimi unajua mimi naangalia rekodi ya Dudu Baya, fuatilieni. Kama kuna sehemu Dudu Baya alimpiga mtu zaidi ya Mr Nice ni wapi? Na huyo Mr Nice aliyempiga Dudu Baya alimpiga Mr Nice akiwa amelewa, sio akiwa mzima.
Yeah?
Sio, umeelewa? Sasa mimi Dudu Baya sasa hizi ni anaumwa. Sasa mimi kunigombanisha na mtu ambaye anaumwa, mnanitafutia matatizo wakati mimi Mr. Pimbi sitaki kutafuta matatizo. Sasa mtu anaumwa hajatenga afya, apite na upepo na mimi kivipi?
Mr. Pimbi, unaweza kama unaongea hivyo unasema kwamba labda Dudu Baya hana kazi ya kufanya, wakati yeye mwenyewe Dudu Baya amesema ana kazi ya kufanya.
Ipi?
Juzi amesafiri ametoka Kongo kupiga show.
Umeona video na picha hiyo Kongo na video nani, wasanii wote wakifanya show tunaona video, tunaona picha. Haya, huyo Dudu Baya nani Kongo ametoka saa ngapi? Picha ziko wapi? Video ziko wapi? Hiyo kusema Kongo, sasa mimi naweza nikasema nimetoka Marekani. Tupe picha Dudu Baya. Tupe picha tuonyeshe kweli umetoka Kongo Brazzaville, umefanya show Kongo amepagawa. Ataimba nyimbo gani Dudu Baya akienda kwenye show?
Konki Master.
Konki Master ipi?
Konki, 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 Konki Master.
Alafu akimaliza hapo wimbo gani tena?
Kwani ufahamu nani ngoma za Dudu Baya?
Hizo sasa watoto wa mwaka 2000 wanajua mwanangu una nidhamu.
Mwanangu una nidhamu.
Jamani, watu wanaingia kwenye show sasa hivi ni watoto wa 2000. Watoto wa 2000 wanajua mwanangu una nidhamu.
Dudu Baya anakuambia saizi mziki ambao unasikilizwa ni ule mziki wa nyuma ambao wanasema kwamba ni golden era ambao waliushaufanyaga wao. Hizi za kwenu hizi ni kama bubblegum music.
Huo mziki wa nyuma unaosikilizwa ni watu ambao wakina wakati kina Dudu Baya wanaimba walikuwa katika hizo eji. Si umeelewa? Wakina sisi, wakina wewe na wengine watasikiliza, ila watoto wa 2000 hawawezi kusikiliza eti mwanangu huna nidhamu, sijui nakupenda mpenzi usiyependa chapa. Waliozaliwa miaka hiyo ndio wataendelea kuzipenda hizo nyimbo. Hawa watoto wa 2000, 2005 utamwambia asikilize nakupenda mpenzi usiyependa chapa. Siku hizi watu wanataka kupiga mapiano.
Unajua kwamba ngoma za Dudu Baya mpaka saizi bado ni kali na zinasikilizwa hadi Diamond akakopi kionjo cha Dudu Baya kuna nyimbo yake na Koffi Olomide. Achi?
Nyimbo za Dudu Baya ni kali. Kwa rika lipi na karne ipi na generation ipi, kwa kizazi kipi? Ni kali kweli, lakini kwa kizazi kipi? Kwa kizazi kipi? Kwa kizazi chetu sawa, lakini kizazi cha watoto wa 2000 nani utakomwambia asikilize nyimbo za Dudu Baya?
Sasa wewe Pimbi, haya maneno yote
Yaani ni sawa sana wewe saizi uniambie Alikiba aanze kutegemea Makumuga. Wewe unaona ni sawa kweli? Yaani Alikiba atulia ategemea kupiga shoko Makumuga na Cinderella.
Dudu Baya anakuambia Kongo anaingia watu wenye hela ambao hawapendi makelele ya muziki yenu haya. Yaani wanataka wasikilize ule muziki taratibu, watu wanasikiliza mashairi, ndio muziki ambao yuko nao yeye alienda kupiga huko Kongo. Show kali.
Yaani chokiona Dudu Baya kafanikiwa kukudanganya. Kafanikiwa kudanganya wewe tu. Wewe peke yako ndio umedanganyika. Na umeubeba ule uongo wa Dudu Baya umekuja nao kwa Mr. Pimbi. Mimi huwa sipokei uongo. Mimi uongo kwangu huwa una nafasi. Nyinyi mwambieni Dudu Baya kama anataka ugomvi, kama anataka shari, mimi Mr. Pimbi niko tayari muda wowote. Yes, anataka ugomvi Dudu Baya, anataka shari, niko tayari muda wowote, aniambie saa ngapi na lini nimkute, asipate shida kunitafuta.
Unafahamu kilichomkuta Harmorapa? Aliomba msamaha.
Harmorapa aliomba msamaha gani? Yaani Harmorapa sasa, Harmorapa ni mtu naye Harmorapa unakuwa unamuomba msamaha Dudu Baya mwaka gani?
Bifu za Dudu Baya ni kale, aliingia kuna bifu na Mange Kimambi, Mange Kimambi mwenyewe akasalenda.
Hao mimi siwezi kusalenda kwa Dudu Baya. Wewe unanichukuliaje? Wewe unanichukuliaje mimi? Wewe unaniona mimi mtu mdogo eh?
Wakampeleka mahakamani lakini wakadunda.
Sasa hiyo ni mahakamani, sio bifu la kawaida, nitafute nikutafute. Ah, hilo la mtaani Dudu Baya haniwezi. Huko mahakamani kwa sababu yeye kashinda sana mahakamani na kakaa sana jela, sawa, anaweza kanishinda. Lakini vita ya mtaani mimi Dudu Baya haniwezi.
Kwani ni sehemu gani ambayo Dudu Baya amekukosea sana Mr. Pimbi hadi anakutoka haya mambo?
Kwanza aliniita mimi nguruwe. Kwa sababu mimi sio nguruwe, mimi ni Mr. Pimbi. Yeye kaniita mimi nguruwe Dudu Baya. Kosa lake la kwanza. Kosa lake la pili, yeye Dudu Baya alinitishia maisha mimi, alinitishia amani.
Nani alimwanza mwenzake kumzungumzia?
Mimi kama brother wangu nilimshauri kwa sababu naona bro hana kazi mjini, kwamba bro kuna kazi sasa hivi kwa Mr. Manguruwe, na Manguruwe aliniambia bana Mr. Pimbi, hapa kuna fursa za kazi, angalia wale watu ambao wote mjini hapa maisha yao sio mazuri, kazi hawana, waje kufanya kazi. Jicho langu likanipeleka kwa bro Dudu Baya. Hivi wewe kumtafutia kazi mwenzio ni dhambi, ni vibaya? Ukimtafutia kazi mwenzio, rafiki yako, ndugu yako, ama bro wako, ama mtu ambaye ulikuwa unamkubali long time ago, kuna ubaya gani?
Kwa nini usimtafutie hata kazi pale kwenye kwa Harmonize pale, awe brand ambassador hii betting mpya Harmonize, ukaona kwamba anafaa kwenda kule kwenye uchafu? Uone hizo zilikuwa ni dharau na disrespect kwa Regent.
Sasa kazi huwa zinaenda hatua kwa hatua. Aenda kafanya kazi kwanza kwa Mr. Manguruwe, akitoka pale tukiona jitihada na bidii tunamchukua tunamwambia haya, njoo ufanye kazi bukua milioni kwa Konde Boy jeshi.
Kamanda na Dudu Baya ndugu yangu.
Nani akamatwa na Dubai? Nani akamatwa na hivi? Kwanza mimi Dudu Baya anaweza kunifikia mimi? Yaani hiyo kunitafuta mpaka anifikie ni saa ngapi? Hivi unafikiri mimi nafikika kirahisi? Yaani wewe unavyonifikia kirahisi, unafikiri kila mtu anaweza kanifikia kirahisi?
Una connection mzee wangu.
Mimi Dudu Baya, sio Dudu Baya tu, mimi mtu yote. Kwani hapa nilipo unafikiri mimi sitafutwi na watu? Wewe unafikiri mimi sitafutwi na watu?
Nani anakutafuta Mr. Pimbi?
Watu wananitafuta wengi. Siwezi kumwaga tu mboga na ugali hapa, lakini natafutwa na watu wengi, lakini wanashindwa kunifikia.
Oksa. Labda tutumie nafasi hii kumwomba msamaha blaza yetu Dudu Baya. Hebu muombe msamaha.
Tafadhali mimi siwezi kumwomba msamaha Dudu Baya. Siwezi. Kwa kosa gani? Mtu hana kazi ukamwombea ajira ni kosa hilo? Sasa naomba msamaha kwa kosa lipi? Kwa kosa lipi?
Okay.
Mnisaidie wa Tanzania. Mimi namuomba samahani Dudu Baya kwa lipi nililomkosea?